Abubakar ambao tunatafuta maisha yake radhiyallahu anhu. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, anasema al-Hafidh rahimahullah Ibn Kathir, wa amma ma akhrajahu Khalifatu bin al-Khayyat, anasema kwamba hadithi iliyotolewa na Khalifa bin Khayyat an Yazid bin al-Asam anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kutokana na Yazid bin al-Asam, qala li Abi Bakar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema kumwambia Abu Bakar radhiallahu anhu, ana akbaru au anta, kwamba mimi ni mkubwa au wewe ndio mkubwa wangu. Ni kama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Abu Bakar radhiallahu anhu, miaka yako ni mingapi? Je, mimi ni mkubwa wako au wewe ndio mkubwa wangu? Qal Abu Bakar radhiallahu anhu akajibu kusema, anta akbaru wa ana asannu, kwamba wewe ni mkubwa na mimi ni mdogo. Wewe ni mkubwa wangu, mimi ni mdogo wako. Ana akbar wa ana asannu mink, wewe ni mkubwa ya Rasulullah na mimi ni mdogo wako. Fahuwa mursalun gharibun jiddan wal mashhur khilafuhu wa inma sahha dhalika anil Abbas. Hii hadithi imekuja kwa Ibn Abbas ambao ni sahih. Wa kana manshauhu bi Makkah. Abu Bakar radhiallahu anhu alikulia Makka. Yeye alizaliwa Makka na amekulia Makka maisha yake. La yakhruju minha illa litijaratin, halikuwa hatoki katika mji wa Makka illa kwa dharura maalum, na dharura hii ilikuwa ni kwa biashara. Hatoki, maisha yake amelelewa Makka. La yakhruj minha illa litijara, hatoki katika ule mji wa Makka illa kwa ajili ya kufanya biashara. Wa kana dha malin jazilin, alikuwa na mali nyingi. Fi qaumihi, kwa watu wake. Yani Abubakar radhiallahu anhu alisifika kwamba ni mtu ana mali na pia alikuwa anaheshimiwa sana kwa watu wake. Wa muru'atun tama, alikuwa na utu sana, utu wa kisawasawa Abubakar radhiallahu anhu. Wa ihsan, alikuwa ni mtu mwenye kufanya ihsani kwa watu. Wa tafaddalan fihim, alikuwa anawafanyia ihsani na kuwaonea wale ambao wanyonge. Na hii ni maisha yake kabla hajawa Muislamu. Kama qala Ibn Daghna, anasema huyu Ibn Daghina, anasema huyu bwana kisa chake kirefu sana, ambao wakati ambao Abubakar radhiallahu anhu anahama kuenda Habasha, alikutana na bwana njiani. Huyu bwana, hii bwana ambaye anaitwa Daghanna, alimwambia Ibn Daghanna huyu alikutana na Abubakar radhiallahu anhu wakati Abubakar anaelekea Habasha kufanya hijra. Alipokutana naye Abubakar radhiallahu anhu, ule bwana akamsimamisha, akamuuliza uenda wapi? Akamwambia mimi naondoka kwenda kwenye ardhi ambao naelekea kwa maabudu Mola wangu katika hali ya starehe na utaratibu na bila fujo. Ule bwana akamwambia Abubakar maneno haya yafuatayo. Na haya maneno alimwambia kwa kuwa anamfahamu Abubakar radhiallahu anhu katika maisha yake kabla hajakuwa Muislamu. Alikuwa anamfahamu vyema sana. Ndio akawa anamwambia maneno haya, kwani unaenda wapi? Hakuna haja kwenda huku, rudi kwako nyumbani. Wewe ni mtu mzuri sana, watu wako hawezi kukusumbua. Yaonesha kwamba huyu bwana Araghinna huyu alikuwa ni mtu ambao ni maarufu sana kwa Makureishi. Ndio akawa Abubakar radhiallahu anhu alipokuwa akienda, alipokutana naye akamwambia kwamba mimi naelekea kwenye ardhi ya Habasha kuabudu Mola wangu. Akamwambia hapana, turudi na wewe kule kule ulikotoka. Na bila shaka alimchukua Abubakar radhiallahu anhu na akarejea naye mpaka kule Makka. Akawa anamwambia maneno haya, akamwambia innaka latasilu rahim, innaka latasilu rahim, hakika wewe unafunganisha ukoo ama unafunganisha ufamilia, una ujamaa, kizazi ambacho kimetengana, watu wanatengana kila wakati, lakini Abubakar wewe unavyokufahamu ni mtu ambao unafungamisha jamii, wanakuwa pamoja, familia yako unawafunganisha pamoja. Innaka latasilu rahim. Akamwambia watasduqul haditha, na maneno yako yote unayazungumza ni ya kweli kabisa Abubakar radhiallahu anhu. Wataksibul ma'duma, na pia vile vile Abubakar wewe na kufahamu wewe, taksibul ma'duma inakusudiwa hapa taksibul mal alazim, unachuma mali nyingi sana katika biashara anavyofahamu. Alladhi ya'jizu anhu ghairuk, mali ambao wengine hawawezi kutafuta mali kama hiyo.
Thumma tujawidu bihi, kwa mali ile baada ya kuifuata unatoa kusaidia watu. Fi ujuhi lkhairi wa abwabi lmakarim, unatoa mali ile katika kusaidia mambo ya kheri na mambo ya kukuwa na ukarimu zaidi. Nafahamu kwamba wewe unafanya biashara na unachuma mali nyingi sana, mali ambayo haiwezi kutafuta na mtu mwingine, na ukishapata mali ile unasaidia watu katika ujuhul khair wa abwabul makarim, na katika milango mbalimbali za ukarimu. Hivyo unavyokufahamu ad-Daghina huyu anasema. Kisha akamwambia vile vile huyu bwana alipokutana naye katika njia na zile sifa ambazo Abubakar radhiallahu anhu alikuwa nazo kabla hajawa Muislamu, na akamwambia pia vile vile watahmilul kalla. Tahmilul kalla maana yake nini? Tunfiku ala dhaif, unamtoa mali yako kusaidia mtu mnyonge. Wal yatim, na yatima vile vile Abubakar radhiallahu anhu unasaidia. Wal iyal, na familia yako. Kwa hivyo Abubakar, mimi ninavyokufahamu, hakuna haja wewe kukimbia na dini yako na kutoroka na kuenda mbali kabisa. Bakia hapa hapa Makka na ufanye ibada, kwa kuwa wewe familia yako unawaunganisha pamoja, na pia vile vile maneno yako ni ya kweli. Tasduqul haditha wa taksibul ma'duma, wewe ni mtu ambao unachuma mali ambao hawezi kuchuma na mtu yeyote, kisha faida unayopata unasaidia watu katika njia ya kheri na katika mambo ya ukarimu na kuwa katika nambari ya kwanza. Na pia vile vile watahmilul kalla, unafanya nini? Unatoa katika njia ya kusaidia wanyonge na kusaidia mayatima na familia yako vile vile. Maneno ya mwisho ambayo bwana huyu alimwambia Abubakar radhiallahu anhu katika sifa zake alizokuwa nazo katika ujahilia na baada ya kuwa Muislamu pia vile vile, watu'inu wala nawaibi dahri, na unasaidia watu, watu'inu, unasaidia watu ala hawadithi au ala hawadithi hadithati ad-dahri. Linapotokea jambo lolote la shari ama jambo lolote ambalo linaweza kuleta ugomvi baina ya watu, haditha, Abubakar wewe uko katika mstari wa mbele au mstari wa mbele kusaidia masala yale. Tuinu ala nawaibi dahri, unasaidia watu katika hadithatu dahri, tukio lolote linapotokea kuhusiana na watu kupigana au watu kugombana, wewe ni miongoni mwa watu ambao wako katika mstari wa mbele kusaidia watu wasiwe ni wenye kuwa ni wenye kuteta. Kwa hivyo hakuna haja kutoka na dini yako, bakia hapa hapa ufanye ibada. Na bila shaka huyu bwana alimchukua Abubakar wakarejea mpaka Maka, wakati ambao alikuwa anagura kwenda Habasha, akarejea naye mpaka kule kwake alikotoka. Qala al-Imam Nawawi rahimahullah, anasema Imam Nawawi rahimahullah, wa kana min ru'asa Quraish, kwamba Abubakar alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Makuraish. Yani wale wa Makuraish, Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni miongoni mwa viongozi wao fil jahiliya, katika zama za jahiliya. Wa ahlu mushawaratihim, na alikuwa ni miongoni mwa wale waliokuwa katika mstari wa mbele kuwashauri wale Makuraish. Pamoja na ukali wao Makuraish walivyokuwa watu wakali sana na watu ambao walikuwa katika hali ya ushari sana, lakini Abubakar alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa katika mstari wa mbele zaidi katika kuwashauri na pia vile vile kuweza kuwa na fikra mbalimbali kuweza kuwapa watu kama hawa. Wa muhabbaban fihim, walikuwa hawa Makuraish wanampenda sana Abubakar radhiallahu anhu, alikuwa anapendeza zaidi kwa wao, alikuwa akifanya jambo lolote wale wanaona raha na wakuwa katika hali ya ufanisi zaidi. Wa alamu limaalimihim, na alikuwa ni mjuzi zaidi katika mambo yao ya ulimwengu. Huyu ni Abubakar Siddiqi radhiyallahu anhu, alikuwa pia ni mjuzi wao zaidi katika mambo ya maisha yao ya ulimwengu. Falamma jaa alislamu, Uislamu ulivyokuja, atharahu ala ma siwahu, Uislamu ikamuathiri zaidi, akapendelea Uislamu zaidi kufanya ya kheri zaidi kuliko hata vile alivyokuwa anafanya katika jahilia. Hadha huwa Sayyiduna Abubakar radhiallahu anhu. Haya ama huyu ndio Abubakar radhiallahu anhu, na haya ndio maisha yake yote kwa ujumla. Kuweza kumfahamu huyu amezaliwa lini, amekulia wapi, na maisha yake alivyokuwa akiishi na Makureish katika jahilia na kabla jahilia ilikuwa vipi. Jua kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ameishi katika maisha haya na Uislamu ulivyokuja, atharahu ala masiwahu, Uislamu akawa ni mwenye kupendelea Uislamu zaidi kuliko yale alikuwa akiyafanya katika zama za ujahilia, kwa kuwa alifahamu haki na haki ikaja mbele yake. Wadakhala fihi akmala ad-dukhul, akaingia ndani ya Uislamu katika hali ya kisawasawa kuingia, akajitolea moja kwa moja kuingia katika Uislamu, akajitosa katika ulingo wa Uislamu na kuweza kutumikia dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Bakar Siddiq khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Abu Bakar ambao ni kiongozi wa Waislamu katika ulimwengu wote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Ndugu zangu katika imani, katika mambo haya ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Abubakar radhiallahu anhu aliyafanya kuonesha watu mfano bora kwamba Abubakar radhiallahu anhu alikuwa halali na wala maisha yake ni kuanzia ujahilia, alikuwa ni mtu mwenye makarim akhlaq, alikuwa na tabia njema. Wa akhraja Zubair bin Bakar wa Ibn Asakir an Ma'ruf bin Kharbud qala inna Aba Bakar Siddiq. Zubair bin Bakar wa Ibn Asakir an Ma'ruf bin Kharbud qal, hawa wanasema wanachuoni hawa na matabi'in hawa wanasema kwamba inna Aba Bakar Siddiq radhiallahu anhu ahadu ashara min Quraish ittasala bihim sharafu aljahiliya walislam. Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni moja katika watu ambao walikuwa na mahali pao, watu walikuwa na heshima zaidi katika zama za ujahilia na zama za Kiislamu. Ahad ashara min Quraish ittasala bihim sharafu aljahiliya walislam, ni mmoja katika watu 11 ambao utukufu na heshima iliyowapata katika ujahilia na katika Uislamu. Fakana ilayhi amru diyati walgharam, kulikuwa na mambo ambao ilikuwepo kwamba kiongozi fulani anapokuwepo katika zama zile, basi kama ni mambo ya ushuru na mambo ya kodi na kila kitu yanaelekea katika yule kiongozi. Kwa sababu ya nini? Ilikuwa wadhalika anna Quraish lam yakun lahum malik, Makuraish walikuwa hawana mfalme wakati ule. Wakina Abubakar radhiallahu anhu walikuwa ndio miongoni walikuwa na sharaf, walikuwa na utukufu na heshima sana katika zama za ujahilia na Uislamu pia vile vile. Ikawa kwa sababu lengo la kuweka kiongozi ndio ikawa yani yeye vitu vyote, kama mfano ni mambo ya kodi na mambo mtu amefanya makosa, watu wanaenda kuamua kesi yake. Haya yote yalikuwepo zama za Makureishi, ikawa ni moja katika wale watu ndio wanafanywa kiongozi, kwa kuwa Makureishi walikuwa hawana mfalme ambao wanaelekea kwake katika kila jambo. Wadhalika anna Quraish lam yakun lahum malik tarji'u al-umur kulluha ilayhi, hawalikuwa hawana mfalme ambao kila jambo linarejea kwake yeye. Bal kana fi kulli qabilatin wilayatun amma, ilikuwa kila kabila walikuwa na kama vile mkoa kwa ujumla, mkoa wao. Wilaya amma takunu liraisiha, ilikuwa wana kama mkoa wao ama wilaya wao ambao inakuwa na kiongozi wao maalum ambao anaangalia mambo yao. Hawa ni watu ambao walikuwepo wakati ule ambao Makureishi walikuwa katika ujahilia. Fakana fi Bani Hashim as-siqaya warrafada, wa maana dhalika annahu la yakulu wala yashrabu ahadu illa min ta'amihim. Bani Hashim hawa walikuwa na sehemu special waliotenga katika malishe au katika kunywezesha watu, pengine mtu anataka kuchota maji yao, na pengine mtu anataka maji ya kunywa ama anahitajia maji ya kumsaidia katika nyumbani kwake, au anahitajia chakula. Basi watu kama hawa walikuwa na sehemu maalum ya kutafuta maji yale, na pia vile vile chakula kile walikuwa na sehemu yao maalum. Wanasema annahu la yakulu wala yashrabu ahadun, ilikuwa hakuna ruhusa ya mtu kunywa au kula illa min ta'amihim, isipokuwa kwa chakula chao, chakula cha Banu Hashim, wa sharabihim, na kinywaji chao. Wa kanat fi Bani Abdiddar alhijaba walliwa wanadwa, ay la yadkhulu albayta ahadun illa biidhnihim, kwamba watu hawa ambao ni Bani Abdiddar walikuwa na mlinzi. Mlinzi yule anazuia yoyote anayekuja pale kutaka kuingia kwa kiongozi pale, na kulikuwa na bendera maalum, ni bendera yao ambao wanategemea kwamba bendera ya alama yetu, na walikuwa na sehemu kubwa ambao wanakaa kuweza kuandaa mambo yao, labda kuna mkutano au na jambo lao lolote ambalo wanataka kuzungumza walikuwa nayo, na ilikuwa ni kabila inaitwa Abdiddar. Ay la yadkhulu albayta ahadu illa biidhnihim, hakuna yoyote anaingia katika nyumba ile ambayo imetengwa kwa ajili ya kuangalia mambo yao, mambo ya Abdiddar, ila kwa idhini yao. Ndugu yangu katika imani, usisahau kwamba sisi tunazungumzia maisha yote kuhusiana na maisha ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, vile alivyokuwa akiishi katika zama za ujahilia na baada ya kuwa ameshasilimu, ili tuweze kufahamu maisha yake yote. Huyu au hii kabila ambao ni Abdiddar, ikawa hakuna yeyote anaingia katika ile nyumba isipokuwa kwa idhini yao. Wa idha aqadat Quraish raya Na ikiwa wale wa kabila la Quraysh wanapokuwa ni wenye kufanya nini, kuweza kuweka bendera yao, bendera ya kuonesha kwamba kuna vita, rayatul harb aqadaha lahum banu Abdiddar. Quraysh wanapotaka kuweka bendera yao juu kwa ajili ya vita, basi Quraysh hawa hawezi kuweka ile bendera yao isipokuwa kwa idhini ya Abduddar. Ndugu zangu katika imani, hii kuonesha kwamba Abubakar ni miongoni mwa waliokuwa viongozi wakati huu, walikuwa ndio wanapeleka watu na mfumo huu zama za ujahilia. Lakini alivyosilimu maisha yake yalibadilika. Tuangalie baada ya mapumziko yafuatayo insha Allah taala, na kusihi usitoke katika runinga yako.
فاض الحنين، فاض الحنين، واحتار قلبي بالسنين، واحتار قلبي بالسنين، والشوق في